Upo katika dimba la Ilulu Stadium katikati ya manispaa ya mji wa Lindi. Miamba hii miwili inatoka kule ndani hivi sasa, timu zote mbili zikiwa zimekwisha cheza michezo 17 ilipopanda daraja kucheza ligi kuu ya Tanzania, lakini msimu wao wa awali kabisa Azam iliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Sadiki Jumbe, kama ambavyo nimekufahamisha, mwamuzi mstaafu daraja la kwanza, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Mbeya, kocha mzawa, kocha mzalendo, kocha wa timu za taifa za vijana, na huyo ni kocha mkuu wa timu ya Azam. Huyu ni kocha Abdul Hamid Morin. Wakati wowote kuanzia hivi sasa. Naam, karibu kabumbu imekwishaanza katika dimba hili la Ilulu. Hapana shaka ya aina yoyote ile, tunataraji kuona burudani, kabumbu nzuri ya kuvutia kwa muda wote wa dakika 90. Majeruhi na wengi wengineo kusumbuliwa na maradhi ya malaria. Bigirimana Bryce weka ndani huko, simame imara, weka kule. Haya, mapema zaidi Mohamed Issa Banka ananyanyua mashabiki wa timu ya Namungo. Mohamed Issa Banka, na hapa anaonekana sasa Julio kwamba anataka mabao mengi zaidi, akijaribu kuwahamasisha vijana wake. Ni shughuli ambayo Namungo wameianza mapema zaidi kupitia kwa Bigirimana Bryce, ilipigwa ikarudi. Mohamed Issa Banka akiangalia udhaifu wa Mohamed Ali Suleiman. Vijana wote wa Kizanzibari hawa bila shaka wanafahamiana vizuri tangu katika michezo yao ya utoto. Aggrey Morris, Kenneth Muguna anachomesha, inawekwa tena, alichomesha Muguna, bila shaka hamfahamu vizuri namna gani Muguna cheza mpira. Rogers weka sasa kanda wa pwani ya kusini mwa Tanzania. Jana yule mchezaji wa timu ya Namungo natokea vizuri, lakini poteza nafasi ile. Goalkeeper Jonathan Naimana, nafasi sasa weka pale, goalkeeper anacheza ule mpira Jonathan Naimana, Jonathan Naimana shoot, weka na mimina vizuri, gonga kichwa kule, Jonathan Naimana anaruka, lakini hafifu, na wakiwa na point 25 kila mmoja. Wanatofautiana bao moja tu la kufunga na kufungwa. Weka vizuri kule, nafasi goalkeeper Jonathan Naimana. Namungo wako nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi, ila hali Azam wakiwa nafasi ya 4, pointi zao 25 kila mmoja. Goalkeeper Jonathan Naimana, mlinda mlango wa zamani huyu wa timu ya taifa ya Burundi. Zingatia kabumbu inapigwa katika mvua ili asiweze kupata kadhia na ule uterezi wa hapa na pale ukaleta sababu na kisingizio. Kama ukubahatika kuliona bao la timu ya Namungo, ndivyo ambavyo Mohamed Issa Banka, moja kati ya viungo maridhawa kabisa katika nchi hii, kocha huyo Abdulhamid Morin, kwa wale wasiomfahamu vizuri, huyu aliwahi kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Columbus ya kule nchini Marekani. Amejitengenezea rekodi nzuri tu ya kuzungumzwa kwa wale wajuzi wa mambo, watakuwa wanamzungumza vizuri kutokana na rekodi yake na pale alikopita mpaka hapa alipo. Nafasi sasa, Prince Dube weka bao la kusawazisha maridadi kabisa. Alitumia nafasi nzuri ya kuangalia udhaifu wa walinzi wa timu ya Namungo, hakuhitaji kufanya hajizi, amemtazama tu goalkeeper Jonathan Naimana amekaa vipi, akaweza kuijaza ile ngoma ndani ya nyavu. 1-1.
1-1. Julio amesimama sasa, bila shaka mambo yamegeuka. Jaza na mimina tena ndefu, nafasi ile, lakini unachezwa, unaondoshwa ule mpira. Kada Edward Charles Manyama, Dube Joram anaondosha, bado mpira upo katika lango la Namungo. Goal kick. Alipoanza kutoa huduma za tiba za michezo, daktari wa timu ya Azam imekuwa kama kawaida, bila kujali ukubwa wa mwili wake. Amejikuta mchezaji atakapoanguka tu amekwisha fika kwenda kutoa huduma inayostahili. Dr. Mwanandi Mwankemwa Yahya Abbas. Hili ni kundi lile la hamasa tawi la Azam FC wilaya ya Newala, Mnaunja, kilomita 20 hivi toka Newala mjini. Wamekuja kuongeza nguvu ya kuishangilia timu ya Azam FC. Inasemekana inatajwa kwamba hili ni miongoni mwa tawi kubwa. Ismail Aziz amecheza ndivyo sivyo, ameonywa kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana. Ismail Aziz Shamte wekwa maridadi kabisa kule, goalkeeper Lusajo cheza vizuri, Katema Mudathir Yahya Abbas Charles Zulu Zulu sasa Dube Ismail Aziz Kada, bao la pili, bao la pili Ismail Aziz. Makosa yale yale yaliyowafanya wachezaji wa timu ya Namungo wajisahau, imevutwa pembeni. Ismail Aziz, kijana mdogo kabisa ambaye nilisema hapo awali kwamba ni moja kati ya wachezaji wenye matumizi mazuri ya mguu wa kushoto, alikaa katika nafasi sahihi kabisa ya kuweza kupachika ule mpira ndani ya nyavu. Ni juhudi za Charles Zulu aliyemimina ile maridhawa kabisa, ambapo akaupokea mpira ule. Ismail Aziz anabadilisha sasa sura ya mchezo, 2-1. Mambo yanakuwa mazuri kweli kweli kwa vijana wa timu ya Azam. Itakuwa kasi bado anao Charles Zulu tena. Zulu madhambi si ajabu mchezaji huyu Hashim Manyanya, kadi ya njano ameonyeshwa Hashim Manyanya. Uwezo wake wa kumkabili Charles Zulu umekuwa ni dhaifu kiasi kwamba ametumia sana nguvu. Obey Chirwa. Chirwa sasa nawekwa nzuri kabisa huku, natolewa v kona. Muhammad Ali Suleiman tengeneza vizuri walinzi wake. Hashim Manyanya. Manyanya. Kundi hili la ushangiliaji ambalo nimekufahamisha linatoka Mnauja, kilomita 20 toka Newala mjini. Ushawishi mkubwa wao, kila kitu wamekopi na kupesti. Wana timu ya wanawake inaitwa Azam FC. Kabla mchezo haujaelekea kwenye mapumziko, ameonywa kwa kadi ya njano, ameonywa kwa kadi ya njano. Weka ndefu, jibiwa vizuri. Hashimu tolewa mpira nje kona. Charles Zulu. Mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zimekamilika. Karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili. Amefanya hivyo akiwa na timu ya Lipuli, hali kadhalika ilikuwa nzuri ile, lakini Lusajo Ahmed Ali Suleiman, kila mmoja alikuwa akiwania mpira na shughuli imekuwa ndio hivyo ambavyo wamegongana katika harakati za kuwania mpira ule. Kati mwamuzi anaita watu wa huduma ya kwanza ili aweze kupatiwa huduma madhubuti kabisa.
Ahmed Issa tolewa nje kwenda kupatiwa huduma zaidi. Ameitoa ile kiuvivu lakini imefika. Haya, bado anacheza tena Haruna, wanacheza tena vizuri. Mkoko, Mkoko tena, Mkoko daka goalkeeper Mohamed Ali Suleiman. Mkoko walitengenezeana vizuri na Jacob Raymond Masawe. Obrey Chirwa, Chirwa inafika vizuri. Madhambi alikwenda kacheza ule mpira. Hashim Manyanya weka vizuri na chezo huku. Haya, Edward Charles Manyama, timu ya taifa ya Tanzania, weka nafasi vizuri kabisa goalkeeper. Cheza katikati pa Abdulrazak Hamza. Prince Dube, Dube, Dube anaiweka vizuri kule, weka ule mpira vizuri. Prince Dube alimtengenezea Charles Zulu, bila shaka alikuwa kwenye kasi kubwa. Haya, Lusajo cheza goalkeeper Ahmed Ali alitumia nguvu nyingi kuweza kucheza ule mpira, mlinda mlango. Kona hiyo inakuwa ni mboga kwa mlinda mlango wa timu ya Azam. Shiza Ramadhani Kichuya amechukua nafasi ya Obrey Chola Chirwa. Shiza Ramadhani Kichuya, Moro Youth. Kadi ya njano, mlinda mlango wa timu ya Azam Ahmed Ali Suleiman. Frank Domayo, Frank Domayo ndiye anakwenda kwenye bench. Namungo weka tena, anaingiza ndani huku. Teps Evans anacheza lakini anachezewa madhambi. Teps Evans haraka haraka ameamua kunyanyuka yeye mwenyewe ili asipate msukosuko ule na udhibiti. Paul Peter, kadi ya njano nahodha yule ni Jacob Masawe. Weka tena, anajibu vizuri kadi ya njano na anakubali ile kadi, anaambia nilikuwa sina namna na hakuna namna ya kufanya zaidi ya nilivyofanya vile. Abdulrazak jaribu kupita Super Kiwero, weka Shiza kule, goalkeeper anacheza ule mpira Ahmed Ali Suleiman. Haya, kwa nafasi nzuri Prince Dube, safari sasa, anatoa pasi ya ovyo. Kola weka tena vizuri Paul Katema, inawekwa tena nafasi kule, Rogers Kola poteza nafasi ile, nafasi adhimu kabisa. Bila shaka hata biskuti angeomba avunjiwe. Haya, nafasi hiyo sasa, Super Kiwero Weka sasa, unagongwa huku, wawe hawana la kufanya. Kabumbu imemalizika dakika 90 za mchezo huu wa ligi kuu ya NBC zinamalizika kwa Azam kupata point zote tatu dhidi ya Namungo katika mchezo mzuri mgumu wenye upinzani kuanzia mwanzo hadi dakika 90 zilipokamilika.